Now, a certain woman had a flow of blood for 12 years and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Immediately the fountain of blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. And Jesus, immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around the crowd and said, who touched my clothes? But his disciples said, you see the multitude thronging you, and you say, who touched me? And he looked around to see who had done this thing. But the woman here, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. And he said to her, daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction. While he was still speaking, some from the ruler of the synagogue's house who said, your daughter is dead. Why trouble the teacher any further? Heavenly Father, in the name of Jesus, we just want to thank you. We want to honor you. We want to bless your holy name. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the everlasting gospel. Thank you for your eternal mercies. And thank you because of your faithfulness. We want to thank you because of where we are coming from. Thank you because of where we are. And we thank you because of where we are going. Father, we just want to bless your holy name because of your hand being upon us in your wrath. Remember mercy upon us. Father, guide us by your Spirit and fill us with your joy. Lord, we pray that you're going to scatter the enemies of your people who come against them in one way, scatter them in seven ways. Father, we want to thank you because the promises of God are yea and amen in Christ Jesus. And Lord, as many as are under the sound of our voice, we pray that you're going to pardon them every sin and iniquity. And we pray that you're going to heal them from every sickness and every malady. And we pray that the joy of the Lord shall be the strength of your saints. Our Father who art in heaven,
Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
The grace
of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely
goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Mwanamke aliyetokwa na damu for 12 years anawakilisha mambo ya mtu ambayo ni mambo ya siri, mambo concealed, mambo ambayo huwezi ukaenda ukiambia kila mtu, na ni mambo ambayo watu wakikuangalia wanaona uko sawa kabisa, lakini ndani unakufa, unaungua, unateketea. Huyo mwanamke isipokuwa kuambia ako na shida haungejua. Amevaa nguo nyingi, Anakaa kuna kiafya, lakini amepoteza kilo because ni kama alikuwa anemic. Ni kitu kimejificha. It has to do with her sexuality, concealed, hidden, something that you cannot know, not unless she trusts you with that information, that you're not going to spread it everywhere like a broadcasting station. Mama anawakilisha siri za mwanadamu. Unapitia mambo kwa nyumba na umenyamaza, wakati mwingine mpaka unashindwa kuambia your mother, your dad, your brother. Unakufa kiofisa because si mambo unaweza ukayamwaga nje, because yakitoka nje kunaweza kuwa na kubackfire na inaweza leta shida. Unayanyamazia, unayaficha, ya kwamba huwezi ukaambia mtu ya kwamba my spouse anakuanga mlevi, anakuanga mwizi. Unakuwa economic na information, medical status yako si ya kwenda ukianika kila mahali, whether you are HIV positive or not, whether you have cancer or not. Huyo mama alikuwa na ugonjwa ambao hamwezi mkauona. Anaweza akaingia kwa church, anaweza akaongoza sifa, alafu anaenda nyumbani, lakini anaenda akilia kwa sababu bleeding imekataa kustop. We are talking about shida ambayo ni confidential, kitu ambacho ni clandestine, matatizo ambayo ni concealed, vitu ambavyo sio vya kushinda ukiambia watu, labda wengine waone vile unatembea, labda wengine waone vile unaenda msalani mara nyingi, mpaka wanaanza kukuuliza, are you okay? Are you okay? Uko sawa kweli? Because kuna vile wanaona ukiingia msalani mara nyingi, and so on and so forth. Huyo mama anawakilisha those problems ambazo zinakula mtu ndani, zinakukula ndani. Nyumbani kunatokea mambo ya watu kurepu wengine, wengine wana defile mtoto and so on and so forth. Unaenda mpaka kwa polisi, unaripoti, alafu kabla haijaenda mbele inasemekana haya mambo tuyamalize kama familia. Whether yataenda mbele au mtamaliza, inabaki kikukula kama acid. Unakuwa na kesi ambayo unatamani watu wasijue ni kesi ya aina gani, because the moment they know what kind of a case you're faced with, wanaweza wakakuruka na wakakutoka, because it's kind of a scandalous thing. Ni kitu kiko na aibu. Huyo mama anapitia problem ya kutokwa na damu. Allow me to say, mtu yeyote ambaye ako kwenye menses zake, you will never know. Not unless they tell you, not unless you are their spouses, not unless you are their gynecologist. Hautajua na hautajua na hautajua na hautajua na hautajua. Hii shida ambayo uko nayo, ambayo hutaki tujue, Kristo anaijua. Ukiona mwanamke anaguza nguo ya Yesu Kristo na anapona, kule hatuoni, ni kumaanisha Bwana Yesu ni Yesu na ni Bwana wa kule kumefichika, yale mambo yamesitirika, kitu ambacho kinakufanya ujisikie kama utajitoa uhai, na ni kitu kimefichika, na ni kitu Unaogopa backlash, watu wakijua. Even that one Kristo anajua. There is nothing hidden from him. Atatuponya magonjwa yaliyo wazi na atatuponya magonjwa yaliyojificha. Imagine mtu anatumia dawa za nini? Za STD, na ukienda kununua inabidi ununue mbali na kwenu kabisa. Kama utaenda kuona daktari, unahakikisha ni mbali na kule unaishi, lest somebody ajue ya kwamba uko na problem ya syphilis or any other sexually transmitted disease. Mwanamke wa Marko chapter number 5 anawakilisha matatizo na complicated scenarios ambazo zimejificha. Haungejua ana bleed for 12 years. Madaktari ndio walijua, wale waliokula hela zake wakimfanyia testing, wakijaribu pap smear, wakijaribu biopsy, zote zimeshindikana, lakini the common raia hawakujua ni kitu gani mama anapitia. Right now as we speak, kuna matatizo unapitia na umekataa kuambia watu wako wasije wakavunjika moyo. Sasa tunataka kuvunja kwa jina la Yesu Kristo hicho ambacho unaogopa wakijua watavunjika moyo. Kuna pesa zilipotea, wengine hata kazi hauko kazini any longer, lakini unaamka asubuhi na unatoka, hautaki familia iwe hopeless, pessimistic na wawe na stress. Ndio unatoka every morning, ijapokuwa unatoka late kidogo, hauna kazi, iliisha, ni mambo umeyaficha, hutaki yajulikane, kwa maana ikijulikana kuna watu watavunjika moyo and so forth. Imagine uko ndani ya uchumba, lakini there is information inahitajika your prospective spouse ajue, lakini umemficha, hutaki kumwambia. That one itabidi umwambie, lakini kabla hujasema, you need the grace of God. Unahitaji neema ya Bwana ikuongoze. Kama ni wewe utamwambia, kama ni kabarua utamwandikia, kama utatuma mtu, kama mtabreak hizo news. There is something that is so secretive, something ambayo si kitu ya kuanika kwa watu, kitu ambayo inasumbua lakini imesitirika, umeificha, hutaki ijulikane. Bwana anasema anajua, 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 na anajua vile unasikia, na anajua unaumia. Mwanamke aliyetokwa na damu alikuja akaguza nguo ya Yesu Kristo, na ile siri, ugonjwa wa uzazi, kutokwa na damu, kumwaga damu, sijui alikuwa anatumia njia gani kuzuia damu isitoke. Lazima alitumia vitu vizito vizito kama sponge kwa ajili ya kuabsorb the blood, na ni kitu anaficha, hauwezi jua, anaificha, anaificha, anaificha. Mambo fulani ya mtoto wako unaificha, unaificha, unaificha. Mambo ya kazi yako unaificha, unaificha. Mambo ya kesi hiyo unaficha, unaficha. Sasa Bwana tunataka kumtuma akaweze kuintervene na kutusort kwenye vitu ambavyo tumeficha. Si dhambi tunaficha, lakini ni condition fulani, situation fulani, circumstance fulani ambayo sio kitu ya kuanika mbele za watu. Ni kwa sababu ukianika kunaweza kuwa na backlash, kunaweza kuwa na mambo Kubackfire, matokeo inaweza kuwa complicated, na hata kama unaficha bado unamwamini Bwana aweze kuintervene. Utaificha mpaka lini? Wacheni leo tukafiche hayo mambo ndani ya Kristo. Kuomba tutaomba, na baada ya maombi utamtolea Bwana sadaka kama hiyo message imekuguza. Nargata fam sichivinisho horgata kagabagadang siga gaifiria shwapargateo teo muargada gambe fepere peretai shakegererebisia. Bwana akusaidie, Bwana anisaidie kutokana na mambo fulani ambayo ni secretive, mambo ambayo ni concealed, mambo ambayo tunaifunika, hatutaki ijulikane. Mwanamke aliyetokwa na damu, watu hawakujua inamtoka, hata vile alipasua katikati ya watu, nobody knew ya kwamba ni yule wa damu, ni yule ambaye ako na ceaseless flow of blood. Alikuwa ameifunika, ameificha, ya kwamba hata muujiza ulipotendeka si kitu unaweza ambia watu waone. Ni siri. Hata aliposema amepona, hakuna kitu mngemwambia ati afanye mazoezi. Ni top secret, ni kitu classified, ni kitu ya kuficha. Vile huwa mwanadamu tumeumbwa na Mungu, kila mtu afiche uchi wa kwake. Mswahili akasema afichae uchi hawezi akazaa. So the woman with the issue of blood that Jesus healed represents those situations that are so secretive, situations that are hidden, we wouldn't want people to know. Lakini leo tunataka Bwana Yesu ajue hakuna kitu hajui. Alikutana na mama Msamaria akamwambia, nenda ulete mumeo. Mama akasema sina mume, na ili Kristo amuonyeshe vile anatujua siri zetu, akamwambia umekuwa na wanaume 1 2 3 4 5, na hata huyu uliye naye sasa hivi is not your husband. Mwanamke akapigwa na butwaa vile ambavyo Kristo anamjua, anatujua everything. Hebu hizi siri zetu tuzianike mbele zake. We may not trust human beings, but let us trust the creator of the human beings. Kristo ni mwaminifu. Kuna mtu mwingine ndani ya Biblia anaitwa Nathaniel. Aliletwa kwa Yesu Kristo. Philip ndio alimwambia tumempata Mesia, tumempata Mezaya. Sasa Nathanieli akauliza ametokea wapi? Akaambiwa ni wa kutoka Galilaya, wa kutoka Nazareti. Sasa Nathanieli akauliza, can anything good come from Nazareth? Na wakati anaulizia huko, Yesu hakukuwa. Philip akamleta kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alimwambia ati kule ulikuwa umekaa chini ya mti wa mtini nilikuona. Tena akasema wewe ni Mwisraeli kamili, pedigree. Wewe si half caste, ni original Mwisraeli. Na ulikuwa umekaa chini ya mti sijui how many hours before. Akashangaa, kwani unanijua? Akaambiwa usishangae, utaona makubwa kuliko haya. Jesus hakuna kitu hajui. He knows you. Anajua tunang'ang'ana na nini, dhambi gani tunang'ang'ana nayo. Kuna mtu anataka kujitokeza aseme masturbation ni shida yake, fornication ni shida yake, Kudanganya ni shida yake. Hakuna mtu anataka kusema anaendanga kwa mganga, na hakuna mtu anataka kusema ya kwamba mzazi wake alimshikanga kwa nguvu. These are things, hizi ni skeletons ambazo tumeziweka ndani ya cupboard tukafunga. Hii ni Pandora's box ambayo hatungetaka ifunguliwe, lakini haya mambo ambayo yanatusumbua, si Mungu tu atusaidie. Mwanamke aliyetokwa na damu for 12 years ilikuwa ni siri, kitu ya kuficha, kitu ya uzazi. Kuna kitu wewe na mimi tunajaribu kuifunikia, na kuna wale ambao imefika wakati haiwezi fichika tena. Vile wanasemanga mimba inafikanga miezi fulani, huwezi ukaificha, hata ukivaa buibui, hata ukivaa dela, mimba inaanza kuonekana, haiwezi ikafichika. You cannot hide. Musa alizaliwa akafichwa miezi mitatu, mamake akaona siwezi mficha tena, ni kama imeanza kujulikana ya kwamba niko na mtoto wa kiume, na polisi ya serikali ya Egypt ni ukizaa mtoto wa kiume rusha ndani ya River Nile. Failure to do that, utashtakiwa na mtoto wako pia lazima atauliwa, na wewe utaenda ndani. Mama yake Musa akaficha mtoto for 3 months. After that akaona hawezi ficha tena. Kuna mtu under the sound of my voice, huwezi ukaficha tena, but you need the grace of God to take you in every step of the way. Inamisha kichwa chako mbele zake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na huyu brother, tunaomba na huyu sister, akiwa nyumbani, akiwa ukumbini, akiwa kazini, akiwa barabarani, anayetupata real time, atakayetupata baadaye. Fapasaigore dhargata kaiganiasene shachipiti firgadena laga kaipagangia. Bwana, kuna mambo ambayo tunang'ang'ana nayo, tunakufa nayo kiofisa, ni mambo ya siri, ni classified, hatungetaka ijulikane. Bwana, kuna wale ambao already imejulikana, imeanza kuleta kasheshe, na kuna wale ambao haijajulikana, lakini kuna ndoto wameota, kuna mambo ya mtoto, kuna mambo ya watoto. There are so many things. Baba, wengine hata sio dhambi tunaficha, ni medical condition, na wengine ni financial condition, wengine ni domestic condition. Fabinaisa ikaiga bagivatia kagande dede sachimagaga bagagata gagata kagargata kagaibakua kiarai hamtaragatai kagamangania sia chia sea. Baba, watu wako wanakuja mbele zako. Huyu kaka, huyu sister anapoanza kujifungua mbele zako, Bwana, ninaomba ukamfungulie neema, ukamfungulie mema, ukamfungulie baraka. Hawa watu wameamua, hata kama hawawezi wakaamini mtu na siri zao, wanaweza wakakuamini na siri zao. Wanataka ukafanye kitu, wanataka hii hali ukaweze kuidhibiti, wanataka ufanye kitu ambayo itawamalizia woga na kusononeka once and for all, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Kama vile ulivyomsaidia mwanamke aliyetokwa na damu kwenye hiyo halaiki ya watu, hakuna mtu alikuwa anajua, hata wakina Petro hawakujua, na alikuja akaguza nguo yako akiwa ameongea ndani yake ya kwamba nikiguza nguo ya Yesu Kristo mimi najua nitakuwa niko poa kutokana na hii shida ambayo nimeificha na kuisitiri na kuikia. Makatakagargadaya. Unaweza ukanena kwa lugha, na baada ya kunena kwa lugha unaweza ukafunguka mbele zake Bwana. Makrikaitai kagandereba makaragana magagai makagatarga dedea. Hey!
Shebebebebesha. Shebebebebesha. Shebebebebebesha. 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 Fargada, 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 fargada. Makai kai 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 kai. Parabosha da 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 da. Paralabosi kigidididididida. Daragana, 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 daragana. Epea, pea, pea. Taga da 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 da. Endelea kigidididisha. Ukiwa nyumbani endelea. Mwaga siri zako mbele zake Bwana.
Raliyadabakuria, Rikatoskada, Randera Baba, Yes, Tadagada, Yes, Tadagaga, Yes, Tadabagado, Rande Katoria, Rikatoskatayada, Rikaskotayadaba, Yantola Bagadada, Redala Makaya, Riyada Makuria, Yantala Bakuri Mabosaya, Rikatoskataya, Yantigadabakuska, Radetoskata, Radeskatoskata, Radarabakuria, Yakotayada Bayada, Yashatiadada, Yashkatoskata, Yatatagadabagata, Radekatoska, Raliyadabakuria, Raliyadabakanda, Ribaganta Rababoria, Rikadabaganta Bagoria, Rakatoskataya Redebusaya, Yeshantadadaba, Randadagatoria, Rinanamagada, Rikadagada, Rekatoskatayada, Yeshatatata, Ratatagada, Ratagada, Rekayantoska, Raliyadabakuria, Yashayadabatoria, Radakatonina, Raleta Kotana, Iantana Redagatoria, Ishirabagado, Radabagada, Riba Baba Baba Baba, Ikayanzalaba, Ruskatoskataria, Redabagataragara, Rekatoskatanana, Raliyalabakoria, Makoyanzalaba, Redarabakuskata, Yeshatatata, Rekatadadada, Rakatadagada, Rekatadagada, Shatayantana, Rinana Matoni, Makototate, Nadikatonia, Ratatana Magadoni, Ralia Toskatoma, Retatatanama, Ralalabakato, Ralatakota, Matoskatiana, Ratatana Dota, Rikakatoskataya, Yeshatidada, Yeshatanana, Ratatona, Riantoskatonia, Reketakataya, Rikatoskata, Ralia Labakuria, Ralia Labakanda, Ralia Lababusia, Ralia Labakuria, Yalikaskota, in the name of Jesus, Retetekato, Retetekataya, Retakatoskati, Ralia Namato, Ralekatota, Ralikatotana, Ralia Nama, Yeshatatata, Ratotata, Ralikato, Natekako, Ralekati, Ralia Namato, Rekataya, Raladabakar, Ratoskatena, Redadababa, Iketerebo, Retekato, Ralikato, Ratoskana, Radadabakako, Ratekata, Ralienanana, Reketeka, Retekatosa, Rekatoria, Makona, Nanonana, Nenana Sota, Nekatonana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukijianika mbele zako. Kitabu cha Wahebrania chapter number 4 and verse number 13 kinaniambia there is nothing hidden from God with whom we have to do. Ninaomba na huyu brother, ninaomba na huyu sister ambaye kuna kitu fulani ya kisiri ambayo inamteketeza na anataka ukampatie victory. Baba, kuna wale itabidi waambie mtu fulani kuhusiana na hiyo siri. Lord, I pray for your grace. I pray for your guidance. Baba, nimewahi omba na mtu ambaye ni hermaphrodite na akawa ameificha ya kwamba yeye ako na sehemu zote mbili, ya kike na kiume, na anashindwa ataingia namna gani kwa ndoa. Mambo ya siri ambayo tuko nayo, Lord, we need your grace. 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 Ndani ya mafamilia, ndani ya manyumba za watu wako, ndani ya mahali tunafanya kazi, kuna mambo fulani ya kisiri, mengine hata siyo dhambi, na tunaifunika kabisa isije ikaleta mtafaruka. The devil is a liar. Shetani ambaye amepanga kuyavuruga maisha yako kupitia hiyo siri, ninamkemea, ninamlaani, ninamparalize in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, tunaenda kushout jina Jesus, na mahali nguvu ya kifua itaishia, tutanena kwa lugha ambazo ni siri, na wakati tunanena hizo lugha, Roho wako Mtakatifu akatambe. Everybody simama na miguu yako ukiweza, mikono yote unainua juu. Baadhi ya siri tulizo nazo itabidi tuzijulikane, na wengine siri hizo mtu atakufa na hiyo siri. Lebregadagadagadagadagadagada. And shout the name.
Jesus.
In Jesus name we pray.
Amen.
Keti chini uanze kumshukuru Bwana ya kwamba anaanza kuhand over victory kwenye this thing that is supposed to be a secret. Even a disease, situation, there is something si ya kuanika nje. Mambo mengine inahitajika iwe siri, si kuanika anika. Mfalme Hezekia alianika na Mungu akamwambia hangefanya hivyo. Alianika nini? Hezekia alikuwa mgonjwa akapona. Mfalme wa kigeni akatuma watu wakuja wamwambie pole, naye akawafungulia State House, akawaonyesha everything. And God was not happy about that. And that was the beginning of his fall, that he should not have allowed hawa wajue kila kitu, kwa sababu baadaye waliikujia. Kuna mambo ya siri, kuna mambo ya kuambia mtu niombee. Some of you right now uliambianga mtu akuombee issue fulani and you are regretting so badly because kuliko akuombee umeanza kuisikia ikitamba kwa midomo ya watu. Hey, targata kaigafia. Vile tu umeketi chini, wherever you're getting us from, nataka ufunge macho, chukua tu dakika moja ya determination ya kumshukuru Bwana because of the awareness. Kwa maana vile kumehubiriwa leo hujawahi sikia tena hivyo, na kuna vile imesynchronize na maisha yako vizuri. So you begin to bless the name of the Lord because he's giving you victory in that secret thing in the name of Jesus Christ. Mwanamke aliyetokwa na damu alikuwa anatokwa na damu in the secret places. Targa taikaya. Kuna watu wamekuwa wakibleed in the secret places. Father, watu wako wametoka kuomba, sasa hivi wanakuambia ni asante, wanakuabudu kwa maana unawajua, unajua kila kitu, kila kitu. God knows everything. Mapir ketefea taiyeshia sargata gaiga baga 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 dada diata. Endelea kuomba ukishukuru. Biblia. Baba, kuna wale ambao mambo fulani wameiweka siri, wanahangaika, wanataka kuiweka wazi, kwa maana hivyo ndivyo umewaongoza, na wakati watakuwa naiweka wazi, neema yako toshe, asije akajutia mtu, mbona akaiweka wazi. Nani atakayesema hii issue haitaleta shida?
Hii issue haitaleta shida.
Kwa sauti.
Hii issue haitaleta shida.
Louder than that.
Hii issue haitaleta shida.
Kwa sauti.
Hii issue haitaleta shida.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema hii issue haitaleta shida in the name of Jesus.
Hii issue haitaleta shida in the name of Jesus.
Sema hii kitu haitaleta shida in the name of Jesus.
Hii kitu haitaleta shida in the name of Jesus.
Tena.
Hii kitu haitaleta shida in the name of Jesus.
Tena.
Hii kitu haitaleta shida in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainuka wote kwa miguu yetu. Can you wave your hands in the air? Mtu aseme hiki kitu hakitaleta shida tena in the name of Jesus.
Hiki kitu hakitaleta shida tena in the name of Jesus.
Sema Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Nisamehe dhambi.
Nisamehe dhambi.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
Niokoe.
Niokoe.
Niweke huru.
Niweke huru kutokana na
kutokana na siri ambazo zinanitoa jasho.
Ambazo zinanitoa jasho.
Unitangulie, unipe hekima, unipe maarifa, na uniongoze na Roho wako.
Unitangulie, unipe hekima, unipe maarifa, Na uniongoze na Roho wako.
Naenda kutoa dhabihu, sadaka, sacrifice.
Naenda kutoa dhabihu, sadaka, Sacrifice.
Mahubiri ya leo yatanisaidia mimi na watu wangu Na mahali tulikuwa tuumie hatutaumia tena.
Mahubiri ya leo yatanisaidia mimi na watu Na mahali tulikuwa Hatutaumia tena.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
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 Katikati ya miungu
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Baba, Baba, oh Yesu, Yesu, oh Baba, Baba, oh Yesu, Yesu,